Kwa majina naitwa Mrs. Cheyo. Nasali Redeemed Gospel Church Amani Center Mlimaleli. Semina hii nimemwona Mungu, nimebadilika vizuri na namshukuru Mungu aliyemtumia huyu mama. Yaani amenikuza kiroho, amenikuza kiimani. Hadi yani kwenye ndoa yangu najua nitaenda vizuri vile nilivyokuwa siwezi, saizi naamini nitaweza. Nawaambia yani wale wote ambao hawajahudhuria hii semina wamekosa mengi. Kwa kweli nilipasa wote, yani kwa ujumla nitamani niwabebe hadi majirani zangu wote nije nao, niwalete wabadilike, wamjue Mungu, wajue nini tunajifunza huku tunakoshinda.
Tengeneze kizazi ambacho chenye akili ya kumcha Mungu, chenye akili, watoto wawe bora, familia bora, ndoa zitakuwa bora. Lakini mpaka siku ya jana pia tumejifunza kwa habari ya kwamba kusudi la Mungu ndani ya mwanamke ni nini. Mungu hakutuita tu duniani tulee watoto tuwe na ndoa nzuri, bali tuwe na kusudi la Mungu pamoja na kumtumikia. Tuliombee kusudi la Mungu, tuliombee kanisa, tuombee watumishi wa Mungu na vizazi vyetu vya baadaye. Kwa hiyo nimejifunza vitu vikubwa sana. Naamini hata siku ya leo kuna kitu kikubwa kabisa ambacho tunapomaliza kongamano letu au semina yetu tutakipata kitu kikubwa sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu mama yetu Priska Mwansasu kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mimi nimejiona kabisa nikivuka kutoka kiwango kimoja kuelekea kiwango kingine. Kwa kweli sijabaki kama nilivyo, nilikuja kama mwimbaji lakini nimetoka na kitu. Nimetoka na mimi na poketi yangu ya baraka ya neno la Mungu. Hakika ninaamini familia yangu, watoto wangu, kizazi changu cha baadaye kitakuwa ni kizazi bora kabisa. Barikiwe na Bwana, amen.